Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66# chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imeombwa kupeleka kwa wingi walimu wa masomo ya sayansi shuleni ili kuhakikisha wanafunzi kupenda masomo hayo na kupata wahandisi wa kutosha nchini. Imeelezwa kwa sasa idadi ya wahandisi waliosajiliwa na bodi ya usajili nchini hadi kufikia Juni 2018 ni 22,226 pekee, kati yao wanawake wakiwa ni 2,172. Hayo yameelezwa na mhandisi kutoka shirika la umeme TANESCO, Mhandisi Grace Ntungi, wakati wa kongamano la kuadhimisha miaka 50 ya wahandisi kanda ya Kusini Mashariki.
Kwa cha kufanya zaidi ni tunaendelea kuwaelimisha watoto wa kike kwamba waendelee na wapende masomo ya sayansi kama ambavyo sisi tuliyapenda na mpaka sasa tumefanikiwa kuwa mainjinia. Kitu kingine ni tunaiomba serikali isaidie sana kupeleka walimu wa sayansi mashuleni ili waweze kuwaelimisha hawa watoto na hasa wa kike ili waweze kufikia ndoto zao za kuwa wanasayansi wa baadaye.
Naye mjumbe ya bodi ya usajili wa wahandisi, Mhandisi Profesa Esnat Chagu, amesema inapoongelewa kuipeleka nchi katika viwanda bila wahandisi haiwezekani, kwani vifaa vyote vinavyohitajika vinatokana na wahandisi.
Unapoongelea kuipeleka nchi kwenye viwanda bila wahandisi haiwezekani, kwa sababu wahandisi wako kwenye kila kitu. Vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kujenga, vifaa vinavyohitajika kutumika kwenye maeneo mbalimbali, hata vifaa vyenu mnavyovitumia hapa kwa ajili ya kurushia wananchi matangazo mbalimbali, vyote ni uhandisi. Tunapozungumza watu wavae vizuri, wale vizuri, tayari vifaa vyote vinavyohitajika ni uhandisi. Kwa hiyo kimsingi uhandisi ni nguvu kubwa katika nchi na inahitajika kila mahali.
Takwimu za Juni zinaonyesha kwamba hadi Juni Tanzania ilikuwa ina jumla ya wahandisi 22,226. Bodi ya Usajili wa Uhandisi imechukua jukumu kwa kutumia wiki hii pia, kwa kutumia makongamano haya ya kusherehekea miaka ya 50, imekuwa inatembelea mashule ya sekondari na kuhamasisha wanafunzi wanawake wachukue masomo ya sayansi, waondoe ile dhana ambayo watu wengi wanaweza wakafikiria kwamba wanawake hawawezi masomo ya sayansi na engineering. Hapana, wanawake wanaweza na wanafanya vizuri sana, na tunaona mafanikio makubwa sana kwa sababu sasa hivi hata tukiangalia miaka ya hivi karibuni idadi ya wanawake wahandisi imeanza kupanda juu ukilinganisha na miaka ya nyuma kutokana na uhamasishaji ambao bodi imefanya. Lakini vile vile kuna upendeleo maalum unaotolewa ikiwepo na misaada. Kwa mfano tunaishukuru serikali ya Norway ambayo takriban miaka 8 iliyopita imetoa msaada wa kuwaendeleza wanawake wahandisi katika nchi hii.
Kongamano hilo la siku moja ni maandalizi ya kuelekea katika kilele cha siku ya wahandisi nchini linalotarajiwa kufanyika Agasti 16 mwaka huu, makao makuu ya nchi Dodoma.